Officer has reasonable ground to suspect any movable property as.
Tangu tuanze kaunti hii, askari wetu wa kaunti hawajakuwa na sheria ambayo ingewezesha kufanya kazi vizuri. So this law is going to give them power. It's also giving them functions. Na pia inawapatia organization ama mpangilio kuanzia kwa ule mkubwa hadi wa chini. Unajua tangu hawa afisa wetu waandikwe kazi, wengi wao wamekuwa kwa job group moja, kwa sababu hatukuwa na sheria ambayo ingewezesha waende kutoka sehemu ingine hadi ingine, ama tunasema kwamba for example director, deputy director mpaka hapo chini. Na leo hii wananchi kwa jumla wameamua ya kwamba hii mpangilio ambao tumeuweka kwa sheria hii ambao utakuwa na director of enforcement, deputy director mpaka serviceman wa chini. Huu mpangilio ni mzuri ili wafanyikazi wetu wa serikali ambao ni wa enforcement wao pia na morali wa kufanya kazi wakisonga kwa ngazi za juu.
I'm the Director of Security and Enforcement. First is to thank the County Assemblies for having taken it upon to be able to pass this bill with speed. For your information, other than this is now the first, this is the third, other than Nairobi, Mombasa, Kakamega County now is the first in terms of formulation of the enforcement bill. This will assist my officers, the 341 who are spread across the 12 sub-counties, so that they can be able to work seamlessly with the national police under the other team in terms of carrying out their functions. And it's a good bill. It's an eye-opener. We like the contribution that have been made by the participants, especially from the public. And this at least will be able to anchor in terms of a guideline, recruitment, career progression, the offenses, and with it, I think the citizens of Kakamega, with the able leadership of His Excellency the Governor, they will be able at least to have a proper service delivery. What ile amesema upande wa harassment. Harassment sio, you cannot group the entire, maybe the 341. Among the 341, kuna a few errants. And I'm happy that initially the chair of the public service upande wa county assembly walikuwa wameweka sheria ya ombudsman ambayo kama uko na malalamishi yoyote kuhusiana na an individual officer, he is held liable. Na ndio maana uniform yao ambayo itaanzishwa kuanzia kwa next financial year iko na jina na forces number. So hakuna vile askari anaweza jificha. Na askari kama anaweza kukuharass, tafadhali for the sake of the county, so that asiweze kuharass wengine, jitokeze ili kuweza kutoa wale askari wabaya.
Ondwasi kutoka Mumias West. Kwa niaba ya all participants of today's event, kwanza nataka kushukuru kamati inayohusika na pia nishukuru tangu tupate ugatuzi ama devolution. This is the first thing we are now enjoying as a county in terms of the security service delivery. Because these young men and women are our own sons and daughters. And when we put in place the law that we have just discussed, it is going to guide them, it is going to help us, and it's going to help even the entire county in terms of businesses and property security tenure.
Mheshimiwa Paul Asha Chiwanda, mimi ni MCA wa Musanda ama MP aspirant Mumias West Sub County. Siku ya leo jinsi ambavyo tumekuwa hapa kwa sababu ya hii sheria ambayo inaweza kusaidia wafanyakazi hawa wa enforcement ambao ni watoto wetu kutoka Kakamega. Kwa hivyo walikuwa wanafanya kazi Na hawakuwa wamelindwa vizuri, lakini kupitia katika hii sheria wanaenda kufanya kazi wakijua bidii yako inaweza fanya upate promotion ili ukaweze kulinda watu wa Kakamega. Kwa hivyo sisi tunashukuru assembly yetu pamoja na county government kwa jumla kuhakikisha ya kwamba imeweka hawa wafanyakazi wa county kama reinforcement mahala ambapo wanaweza fanya kazi wakijua kwamba bidii yako inaweza fanya ukapate promotion na kazi yako ikakuwa katika hali ya njia mzuri.